Siku ya pekee ya tofauti ambaye Mungu ametuzawadia. Hivyo mshike mwenzako mkono, mwambie jitahidi katika historia yako usije ukaisahau siku ya leo. Kinachotakiwa hapa ni kufungua masikio yako, maana siku ambayo unapokea muujiza wako huwezi kuisahau hiyo siku. Kwa hiyo kitakachokufanya kupokea muujiza wowote ule ni kusikia na kupanda imani. Shike mwenzako mwambie, andaa maandalizi ya kupanda imani. Bwana Yesu asifiwe. Sije ukaona wengine wanasimama wanashuhudia, tumepata mambo makubwa, ninamshukuru Mungu amenifanyia, alafu wewe unabaki kusema sasa mimi mbona hajafanya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ninaenda kufungua kwa maombi. Tutulie. Roho Mtakatifu tunasema asante. Roho Mtakatifu tunasema asante. Roho Mtakatifu tunasema asante. Hii ni zawadi ya pekee katika maisha yetu. Umetuzawadia mema. Una jinsi ya kutuponya. Roho Mtakatifu nakusihi sasa ukapata kushuka katika viwanja hivi, kila aliyekanyaga katika maeneo haya. Maana Baba, tazama, Biblia inasema kwamba popote ulipoenda ulitenda mema. Ninajua kuwepo kwetu sisi mahali hapa, nao uko katikati yetu. Tenda mema katika mkutano huu. Jidhihirishe kuanzia sasa, kuanzia kipengele cha kwanza hadi kipengele cha mwisho, kwaya zitakazosimama kuhudumu. Roho Mtakatifu utawale. Viongozi wa sifa, sifa zitawaliwa na mtu yoyote, bali zikatawaliwa na utukufu wako. Mbingu zifunguke kwa ajili ya mkutano huu, malaika washuke wa zamu wa kuhudumu kila upande, katika jina la Yesu. Hudumu sehemu zote hadi Baba hitimisho ya maombezi. Roho Mtakatifu kajidhihirishe na hili katika yote. Ninafungua mkutano huu kwa maombi na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaalika malaika washuke kwa kila mmoja. Hakika ufalme wa giza ninaupinga kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninadhoofisha ufalme wa kuzimu kwenye mkutano huu. Ninazuia, ninatia giza, hamna uwezo. Ninazingira mahali hapa kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ishuke na kumzuilia kila mmoja, hata zaidi kuanzia sasa hadi mwisho, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Makofi na vigelegele.
Makofi, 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 makofi katika jina la Yesu. Sema malaika tayari umeshashuka na kuhudumia sasa. Malaika umeshaanza kazi. Amen. Hautatoka kama ulivyokuja. Amen. Ungekuwa umeshamshangilia Bwana. Ungekuwa umeshamshangilia Bwana. Amen. Basi walete waimbaji wa sifa tafadhali.
Pasipo ishara na miujiza hautoamini. Pasipo ishara na miujiza hautoamini. Mimi nitamwamini Bwana Yesu, mimi nitamwamini, mimi nitamwamini Bwana Yesu, mimi nitamwamini. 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 Enenda mwanao yu hai kwa jina la Yesu. Enenda mwanao yu hai kwa jina la Yesu. Enenda tangu sasa umepona kwa jina la Yesu. Enenda tangu sasa umepona kwa jina la Yesu. Enenda tangu sasa we mzima kwa jina la Yesu. Enenda tangu sasa we mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu umepona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu we mzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu umeshinda. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu umepona. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Masikitiko sana, masikitiko na huzuni, kuona Bwana anapenda watu na wenyewe hawampendi. Wamempenda shetani wakati anawatesa, hawawezi kumpenda Yesu aliyekuja kuwaokoa. Masikitiko sana, masikitiko na huzuni, kuona Bwana anapenda watu na wenyewe hawampendi. Wamempenda shetani wakati anawatesa, hawawezi kumpenda Yesu aliyekuja kuwaokoa. Jamani ndugu wateswa, mateso mengi. Jamani ndugu wateswa, magonjwa mengi, kila unalofanya haliendi. Ukisomesha watoto hawahitimu shule, hata wakihitimu hawapewi ajira. Maisha yako yote yamekuwa majonzi. Uliyo nayo ndugu yangu tayasahau. Nisikilize neno la Mungu likuponye likuinue. Mateso yote uliyoteswa ndugu yangu tayasahau. Ndugu yangu geuka leo, mfuate Bwana Yesu. Yaliyokufa yatafufuka na wewe utakuwa huru. Nisikilize neno la Mungu likuponye likuinue.
Wa ulevi, hata watoto wako wamerisi ulevi. Ukiingiza nyumbani, mwanamke kimbia, matayo ni ulevi, maisha yako yote yamekuwa tishio. Pole sana baba yangu, pole sana mama yangu, pole sana kaka yangu, pole sana dada yangu. Hizo zote ni laana kutoka kwa mababu. Zivunje leo uokoke, Bwana Yesu anakupenda, ndiyo maana alikufa ili upate kuokolewa. Pole sana mama yangu, pole sana kaka yangu, pole sana dada yangu. Hizo zote ni laana kutoka kwa mababu. Zivunje leo uokoke, Bwana Yesu anakupenda, ndiyo maana alikufa ili upate kuokolewa.
Amen. Amen. Lakini kama umeona umependeza, ungepata angalau zawadi. Amen. Angalau kwa zawadi. Hebu tupashe makofi matatu yale bora. Moja, mbili, tatu. Katika jina la Yesu. Mapendeleo miezi tatu. Amen. Makofi na vigelegele za Bwana. Makofi na vigelegele za Bwana. Makofi mbele za Bwana. Makofi na vigelegele za Bwana. Makofi na vigelegele za Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wale tuliokuwepo jana, leo ni siku nyingine tena ya pili. Tuko mahali hapa tukiwa tumechuchumilia miujiza yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani ulivyokuwa jana sivyo ulivyo leo. Haleluya. Ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo. Basi kama hujapokea jana, leo ni zamu yako ya kupokea. Amina. Kama kawaida tuko mahali hapa, yuko mtumishi wa Mungu aliyekusudiwa kwa ajili ya kuhudumu mkutano huu, lakini vile vile wako watumishi wa Mungu ambao hatukupata kuwa nao kwa siku ya jana. Yuko mchungaji wetu kutoka kanisa la Kanani Rwamashaju. Tafadhali pungia watu mkono, mtumishi wa Mungu. Tunaye mchungaji kutoka kanisa la Nyaruzumbula Milambi Kyerwa kule Kanani. Haleluya. Lakini vile vile tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Nyakatuntu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Waliobaki jana tulikuwepo, tulishajitambulisha. Sasa ni wakati na muda mwingine tena wa kumleta mtumishi wa Mungu, mnenaji wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Wote tumishi wa Mungu anapokuja kutuhudumia. Yesu, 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 Yesu.
Kutufanya tuwepo mahali hapa ni kwa sababu ya familia ya Bwana Bita, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ni familia hii limetufanya au pia kupata kibali cha kuwepo mahali hapa Rwenguha au maarufu kama Kensiona. Ni baada ya kuwa amepata changamoto kadha wa kadha na familia yake, wakawa wamelikimbilia kanisa la Kanani Chababara wakihitaji msaada wa maombezi.
Kisha baada ya maombezi ya mtoto wao aitwaye Mlokozi akapona, na jana hapo alisimama alitoa ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupona, baba wa familia hii Bwana Bita akazungumza na mke wake, akasema ingawa mimi siabudi huko, sijapata kibali na muda wa kwenda kule mpaka kwa wakati wa Bwana, ila nitafurahi, napendezwa nikilipata kanisa hilo, ninawaalika wapate kuwepo kwenye mji wangu. Lakini pia akasema nitakuwa na kasherehe kadogo tu, nitaalika majirani ili wapate kuwepo washuhudie uponyaji wa mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaliko wa Bwana Bita tupate kuwepo mahali hapa wapi? Rwenguha au Kensiona kama maarufu ya jina hilo. Haleluya. Basi yeye akasema kwamba atakuwa na kasherehe kadogo, nitaandaa vyakula, nitaandaa nini, hata kama ni dagaa zangu, msikose Bwana mwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kuuliza, tumekula tujala? Waliokula tuweke mikono juu. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Leo ni siku ya pili. Waliokula jana tuweke mikono juu tena tuone. Vizuri sana. Bwana Yesu abarikiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Basi kwa tamko lake, kwa ombi lake, nasi tukasema sasa tutaungana naye, hatuwezi kataa yeye na familia yake. Basi tukakaribia na tukaona kwamba itapendeza kama tukiwapata watu kama kanisa, ni mimi mwenyewe peke yangu na kanisa pia likaitikia likaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na washirika wao wengine, pamoja pia na wachungaji wao wenyewe na wengine watendakazi wawili watatu, tukajumuika hapa tokea jana mpaka leo. Haleluya. Alituomba kwamba tuwepo siku 4. Nadhani jana hapa umesikia anaongea. Lakini sisi kwa sababu ya majukumu tulionayo hatutaweza kukaa hapa siku 4. Labda tutakuwepo kwa leo tena mwisho, alafu tutaweza kuendelea na sinema kama nilivyoahidi jana. Tayari anayehusika na huduma ya sinema ameshakaa humo katikati yenu. Muda mfupi tutakwenda kuonana naye. Kwa tayari hapo kila kitu mitambo imeshakaa sawa. Tutakwenda kuona sinema kuanzia muda wa saa 2, saa moja moja hivyo, usichelewe. Haleluya. Basi tukawepo tokea jana mpaka hivi leo. Yeye nilisema jana, yeye anasema ni sherehe kwake, lakini sisi tunatumia fursa hii tunaita ni mkutano wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye bila shaka atakuwa anashangaa, mbona wanasema ni mkutano, mimi nasema ni sherehe. Kwetu sisi tunaona ni mkutano kwa sababu watu wamekutana. Haleluya. Waliomwamini Kristo, waliokoka na wale ambao hawajaokoka na wale wa makanisa pia mengine, jirani, ndugu na marafiki walioitika mwaliko wake, majirani wakaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi tunaoita ni mkutano, lakini kwake yeye anasema ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haikuishia hapo, lakini sisi nasi pia tukasema hatuwezi kwenda mikono mitupu. Waliopata magimbi, waliopata kilo moja mchele, wakaungaunga pale ili tuweze kula na kunywa, tufurahi kwa ajili ya furaha ya familia ya Bwana Bita pamoja na mtoto wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yuko hapa Bita leo, ninaomba asimame mara ipo atupungie mkono yeye na mke wake. Na asante sana. Jana walipanda hapa madhabahuni wakaeleza kutoa ushuhuda, ila kwa sababu ya muda tukomboe muda. Barikiwe sana, tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru watumishi wa Mungu wote walitoka pande zote. Wote Bwana wapigie makofi wote, washiriki wapige makofi watumishi. Wabarikiwe sana. Haleluya. Maneno ya Mungu anasema kwamba anauliza Yesu, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Jibu ni hapana. Haleluya. Tunao watumishi wengi sana, lakini pia hatukuweza kuwajulisha wengine kwa sababu labda tuseme umbali, lakini pia kwa uzuri uliokuwepo na sababu kadha wa kadha ambazo zinakuwa ziko nje ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao wachache Wanafurahi pamoja na familia ya Bwana Bita na watu pia wa Kensiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua nafasi nimshukuru Bwana Bita. Mungu akubariki sana. Leo yawezekana ndio mkutano au sherehe ya mtoto wako Mlokozi tunapohitimisha, lakini bado tuko pamoja na wewe. Tutaendelea pia na huduma ya sinema hapo jioni. Na niongee moja kwa moja, niimarishe au nimalizie. Sinema hii ni sinema ya Injili na inambeba nani? Inamtangaza Yesu Kristo mtenda miujiza, lakini pia uwezo wa Mungu na mamlaka upitao ndani ya mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu wa kanisa hili la Kanaani, askofu wetu mkuu ambaye ni Askofu Robert, haleluya, Robert Rafaeli wa kanisa la Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanasema tunamjua Mungu, nimemuona Mungu. Hatuwezi kumjua Mungu wala kumuona Mungu, bali Mungu tunamuona katika wanadamu, katika watumwa wake aliowatuma. Ni kweli si kweli? Aha. Lakini pia tuwatambua na kumjua Mungu ana mamlaka na uwezo pia kwa shuhuda mbalimbali na utendaji wake na jinsi watu wanavyoponywa, wanavyofunguliwa. Lakini anayemwakilisha Mungu basi ni mtumishi anayekuwa ametiwa mafuta, amepata kibali, akawa mbele yetu. Haleluya. Lakini sasa naongelea swala la sinema hivi sasa. Haleluya. Ndani ya sinema hiyo utaona matukio mazima yanayofanyika katika kanisa la Kanaani na huduma yote kiujumla inayoendeshwa na Askofu Robert. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tutakwenda kuona ishara za aina mbalimbali, lakini pia mle tutajifunza mambo kadha wa kadha, na ndani ya sinema hiyo tutakwenda kushuhudia na kuona namna jinsi watu wanavyokabidhi mizigo yao, wanavyopona, waganga pia na wachawi na watu wa Freemason waliokubuu sana, jinsi wanavyoweza kufunguliwa na wanavyoweza kuweka siri wazi za kichawi hata pia na za Freemason. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekuwa na watu wengi ambao tumekutana nao wa Rwengoha, Rwensinga, Ibare na wamepona magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia mtumishi wa Mungu Askofu Robert. Haleluya. Kwa hiyo huwezi amini, wakati mwingine unaweza usiamini kwa sababu unasema labda shuhuda hizo wanazitengeneza, miujiza hiyo si ya kweli, wanaandaliwa. Lakini kama ukikutana na mtu wa Isingiro, wa Nyabishenge, wa Kaisho, wa wale ambao unawafahamu, basi itakupa majibu na kugundua kwamba kweli huduma ya Mungu, Mungu ana uwezo kuliko wachawi na waganga. Mpigie Yesu makofi. Na nisikilize, tumekuwa mara kwa mara mwezi wa 12 na katikati ya mwaka ambaye ni mwezi wa sita, mwishoni au katikati ya mwezi wa sita, tumekuwa na ziara ya kukutana makao makuu hapo Kayanga Kishawa. Haleluya. Sasa wengi wanapata kusikiza kwenye taarifa za habari, kwenye TV, lakini wamekuwa hawaendi kwa sababu labda hawaamini, ila kwa wale ambao walienda walipata kupona magonjwa yao. Mfumo wetu wa kanisa la Kanaani ni tofauti nao manabii walivyo, manabii wa uongo. Wao manabii wa uongo mfumo wao na taratibu zao, wanapofanya mkutano mara fulani, mamia na maelfu wakaja, wao wauzia mafuta, wauzia vitambaa, hata keki za upako au pia na matunda ya aina mbalimbali wanawauzia kwa gharama kubwa, hata mpaka maji. Lakini wakati mwingine wanashindwa hata kupeleka kufungua makanisa vijijini au kwenye wilaya na kata kadhalika. Haleluya. Lakini mtumishi wa Mungu Askofu Robert yeye, mtu anapookoka wakapatikana watatu ni watano, tunampa taarifa, anapewa ripoti ya mkutano kama huu, lakini bado pia Kuchukua hatua yeye mwenyewe kuanzisha ziara ya kuja mahali hapo, hata kama ni huku Rwenguha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano mzima, watu wote, kanda nzima, wilaya zote, vijiji vyote na vitongoji, wote wanahudhuria eneo moja na anafanya pale mkutano, lakini pia ikiwa ni pamoja na ufunguzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hivi sasa tunavyosimama hapa, ripoti ujumbe wenu na kwamba watu tulikuwa nao watu kadhaa, basi ni sehemu husika ya kumshawishi na kutambua na kujua kwamba kumbe Rwenguha panatakiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia umbali ulioko hapa kutoka hapo kwenda Chababara ni mbali 3,000, wakati mwingine 4,000, kwenda kurudi 8,000 mpaka 6,000. Haleluya. Sasa ukiangalia pia umbali ulioko hapa kwenda Isingiro bado umbali upo. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tukipata kanisa itakuwa tumepunguzia mzigo wa kwenda mbali. Jana nilizungumza maneno haya nikasema haya makanisa yako mbali na sisi, lakini utachagua kanisa mojawapo. Aidha unaweza ukaabudu hapo Isingiro, unaweza ukaabudu hapo Chababara, ni uchaguzi wako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja nimekutana naye humu, anasema nimekuwa nikienda Isingiro kuabudu, lakini napo ni mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikamwambia tena hapo sio mbali, ni karibu. Kwa hiyo nikamwambia jitahidi kufuatilia, lakini ameniambia ameabudu pale ibada mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia ameabudu pale ibada mbili. Mara ya kwanza alibatiwa kumuona mchungaji, mara ya pili aliporudi hajamkuta mchungaji. Haleluya. Yuko hapa kati yetu. Sasa mimi nimempa mfano mmoja, nikamwambia umepata neema na muujiza, natambua na kujua kwamba umezaliwa, lakini ili uzaliwe umepata wazazi wangapi? Wawili, baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kila mtu ukamilika kwamba nina wazazi, wanakuwa ni wangapi? Nikampa mfano nikamwambia wale wazazi kati yao mmoja utamuita mama, mwingine utampa nafasi ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikamwambia kila mzazi ana huduma, ana msaada kwako. Wote wazazi wanafaa, usije kumkana na kumkataa mzazi. Ila pia nikamwambia hakikisha wote umewapenda, lakini pia wote umewapa nafasi wawe walezi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniuliza swali, wewe mchungaji unamaanisha mimi hutaki kunihudumia? Kamwambia nakuhudumia, naendelea kufanya nini? Kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wote ni wazazi wako. Na ananiambia ana familia ya watoto watano au wanne hivi kama alivyoniambia. Kamwambia kutokana na familia na mzigo ulionao na uko peke yako, sasa yawezekana pia usipate uwezo wa kubeba familia yako kuisafirisha kwenda Chababara. Nikamwambia ni vizuri sana kama unaweza endelea kuabudu pale Isingiro. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ukiona napo ni mbali, katika wale wazazi wote wawili chaguzi ni la kwako. Na ni baada ya kuwa nimeona naniuliza, kwa hiyo hutaki kuniombea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikamwambia nakuombea, lakini kubwa katika wote, wote watambue ni wazazi. Na nikamsihi nikamwambia, kwa sababu wewe umepata wazazi wawili, basi naamini ukuaji wako wa kiroho utakuwa mzuri sana. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa kumalizia habari ya sinema pamoja na machache ambayo na yaimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pia tunao watu wengine pia wamekuwa wakimfuatilia Askofu Robert kwa njia ya TV ya Harvest kati yetu. Weka mkono wako juu. Nimekuwa nikimfuatilia vipindi vyake pia. Ehe, vizuri sana. Sasa baba familia hii umekuwa ukimfuatilia askofu? Channel. Bila shaka tatizo ni kujua anapatikana kwenye channel gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaye mtaalamu anayehusika na mambo ya TV za namna hiyo, unampata wapi? Kila channel zote unaweza kumpataje? Hebu nimpe nafasi mtumishi wa Mungu Joktan asimame atuelekeze, kila walio na TV wapate kumpata kwa urahisi. Karibu.
Haleluya. Basi kwa maelekezo ya kumpata askofu mkuu kupitia TV, wale walio na vingamuzi vya Azam TV, haleluya, vingamuzi vya Azam TV unafungua, lakini uwe na kifurushi. Haleluya. Basi unakwenda kwenye lile neno lililoandikwa Others, Others TV. Haleluya. Ukibonyeza pale sasa watakuletea ile list ya channel, utakuta kumeandikwa Harvest TV. Haleluya. Harvest TV unabonyeza pale. Ukishabonyeza pale tayari utakuwa umeshamuona Robert, utakuwa umeona channel yote ya Askofu Robert, maana inafunguka. Ukishabonyeza Harvest tayari vipindi vyake vyote vinarushwa. Haleluya, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani masaa yote, masaa 24 yuko kwenye TV. Unataka maombezi, unataka hiki, hata kama ni Jumapili, siku za ibada, ukitaka kusali naye unasali naye, yaani ibada inaanza uko pamoja naye. Alhamisi maombi yanafanyika uko pamoja naye. Sijui kama umenielewa.
Amina.
Wale walio kina kingamuzi cha Azam TV, lakini uwe na kifurushi, ufungue pale kwenye Others, utaenda kwenye channel iliyoandikwa Harvest TV. Ukishabonyeza tayari vipindi vya Robert TV unavipata vyote, kila kitu katika jina la Yesu. Bwana awabariki.
Amina. Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Nimesahau jambo moja, wale walio na simu za smartphone. Haleluya. Simu za smartphone unakwenda kwenye pale YouTube, ufungue YouTube. Kama una YouTube unafungua YouTube, unaandika Robert TV. Haleluya. Unaandika Robert TV. Ukishaandika Robert TV, basi mambo yote unayapata, vitu vyote, masomo, unataka kusikiliza masomo yote unayapata. Kama una simu ya smartphone. Haleluya. Smart. Wewe hata weka MB, nenda YouTube. Basi tayari utakuwa umempata, kila kitu unakipata katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Makofi tena kwa Yesu na vigelegele. Ili waweze kupunguziwa mwendo. Roho Mtakatifu jidhihirishe katika moja ya ishara miujiza, ukiwaponya na kuwabariki. Sema nao watu wa mji huu Baba, tupate kiwanja katika jina la Yesu tumeomba, wote tuseme amina. Kazi za giza ziame, pepo wachafu achia, achia fikira, achia mawazo. Roho wa Bwana apate kutawala katika jina la Yesu. Chukua daftari yako, Biblia, tunapokwenda kujifunza. Na baada vile vile, kama baada ya kujifunza, tutakapomaliza kujifunza, tutaruhusu kipengele kingine, maombezi na mambo mengine pia kadhalika. Usiondoke, hitimisha pamoja naye katika jina la Yesu. Ujumbe wetu wa leo tunaojifunza, uko tayari kuandika? Wakati Yesu Kristo ametokea, hawa ametumwa na Mungu. Napenda kukufundisha leo lengo na dhumuni, kwa nini Yesu Kristo alitokea, kwa nini Yesu Kristo alikubali kutufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali kutufia msalabani, alikubali kuteswa kwa ajili yetu, lakini lengo na dhumuni, alikuja kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa pamoja na wenye dhambi. Narudia, alikuja kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa pamoja na wenye dhambi. Maana watu walikuwa wameteswa, wamehangaishwa, wamebebeshwa mizigo ya aina mbalimbali, lakini tunachotakiwa kutambua na kujua lengo la huyu Yesu ni nini. Mtu akishatambua dhumuni na lengo la Mungu Kumwachia mwanawe wa kipekee Yesu Kristo, basi tutakwenda kwenye lengo lenyewe husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tutapata kufanikiwa kwa sababu tumeshajua kwa nini tumetembelewa na mgeni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akiwa ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, kwamba labda amesema atakuwepo mahala fulani, aidha kuna miradi anakuwa amekuja kuizindua, tuko pamoja, miradi amekuja kuizindua, labda pia atakuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ameingia kwenye mtaa huo, aidha wilaya ile, kijiji kile, kata hiyo, lengo na mzumuni, huenda amekuja kuweka jiwe la msingi katika labda ujenzi wa zahanati, ujenzi wa mashule, atakuwa ana sababu iliyomleta juu ya maeneo yale. Haleluya. Lakini pia awezekana ikawa ni barabara, anaweza kawa mkuu wa wilaya anapitia barabara hiyo, angalia jinsi ilivyo na makorogation, haina makaravati ya, watu hawawezi kupita pale, lakini pia wamekosa huduma kadha wa kadha kwa sababu hawana barabara. Basi mkuu wa wilaya anaweza akamtuma mjumbe wake akapitia zile barabara, na baada ya kuzipitia zile barabara sasa anawakilisha, analeta ripoti, na baada ya kuleta ripoti kwa mkuu wa wilaya husika, kama ni mjumbe wake labda ametumwa, na sasa tayari mkuu wa wilaya aidha pia akiwa ni mbunge anawakilisha matatizo, madhaifu, magonjwa, madhara, changamoto walionayo wakazi wa mji ule. Naongea na mtu? Sasa tayari moja kwa moja panakuwepo sababu na dhumuni la kumleta huyo mjumbe mtawala katika huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweza kuona baadaye tumejengewa makaravati, utaona baadaye tumejengewa zahanati, utaona baadaye tumejengewa mashule, utaona baadaye kuna miradi kadha wa kadha itaweza kuzinduliwa kwa sababu mkuu wa wilaya alipokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja kiongozi labda mtawala namna hiyo alipokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunao viongozi ambao ni afisa tendaji wa kata na viongozi wenyekiti wa vijiji na vitongoji pia kadhalika. Akitisha mkutano na hiyo watu wakahudhuria wakaja. Kuna baadaye kuna jambo atakaloongelea na kuna mambo atakayoyaahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayeahidi kwamba atayatenda, atayafanya. Na mara nyingi wakishaahidi na inakuwa ni ahadi na agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni ahadi na agano, wanakwenda kuishi kukaa ndani ya miaka 5, ikiwa ni minne ni mingapi, anatekeleza kile ambacho aliongea kwenye ule mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Mungu ndivyo alivyo yeye, alipomwachia mwanae wa kipekee Kristo Yesu, alimtuma ulimwenguni kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa pamoja na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu alitumwa kwa ajili ya wagonjwa pamoja na wenye dhambi? Ni wanadamu tu pekee ambao tumeibiwa ufahamu, walio wengi hawafahamu kama magonjwa chanzo chake ni dhambi. Hawafahamu kitu hicho. Lakini magonjwa, pepo wachafu, malazi, matatizo na misalaba kadha wa kadha na mizigo ambayo umetwishwa inasababishwa na dhambi. Kwa hiyo ni shughuli mbili tu alizokuja kufanya. Anashughulika na magonjwa pamoja na dhambi. Na pia Mungu anapowatuma mitume wachungaji kama hawa katika mtaa fulani, basi amebeba ahadi za Mungu, amebeba zamana ya Mungu, anasimama pale kumwakilisha Mungu, anasimama pale kuondoa ahadi za Mungu alizosema kwamba nitawaponya, nitawaokoa, nitawapigania, nitawavusha, nitamuondoa adui kati yenu. Hizo zote ni ahadi za nani? Ni ahadi za Mungu, kama ilivyo kwa mfano kwamba huyo mwenyekiti aidha mkuu wa wilaya na yeyote mgombea anapoweza kufika kwenye mtaa wetu akaahidi jambo, ndani ya miaka 5 anaanza utekelezaji. Vile vile pia na Mungu na yeye ana kitu ambacho anatakiwa atekeleze kwa watu wake. Ndiyo maana watatumwa mitume, wachungaji, wainjilisti waingie kwenye mtaa. Lengo na dhumuni, anatafuta mtu mmoja ambaye ni wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamtafuta mtu mmoja mwenye dhambi. Kwa hiyo akishashughulika na magonjwa, pia akashughulika na dhambi. Tendo la kuacha dhambi, kukufundisha namna ya kuwa mbali na dhambi, basi na maana amekutengenezea mazingira na msingi na kanuni ya kuwa mbali na yale malazi ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wanadamu tu pekee ndio wanashindwa kuelewa ujio wa Yesu Kristo ni nini, lengo na dhumuni ni nini. Lakini tukitambua lengo na dhumuni, basi tutampokea huyo Yesu Kristo, maana ndio wito wake, maana ndio jukumu lake. Kwa hiyo yeye anashughulika na magonjwa pamoja na nini? Na dhambi, kwa sababu yeye ni mwanasayansi kuliko mwanadamu. Anatambua na kugundua kwamba chanzo cha dhambi ndiyo ugonjwa, chanzo cha magonjwa ndiyo nini? Ndiyo dhambi. Kwa hiyo nahitaji kuwa kushinda dhambi. Unatamani uwe mbali na dhambi, utakuwa umepatia mlango wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nisikilize, nisikilize vizuri. Tukitambua jambo hili, basi tutamkimbilia Yesu, tutamtafuta Yesu, tutakuwa pamoja naye. Maandiko yanasema kwamba alipopanda mlimani wakamfuata mlimani, alipovuka bahari nao wakavuka bahari, alipokwenda bondeni ng'ambo ya bahari wakamfuata. Kwa nini? Watu wa nyakati zile katika Matendo ya Mitume, Agano la Kale, watu wa nyakati zile walifundishwa na kuelewa kwamba ujio wake ni nini? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkuu wa wilaya anapokuja, mjumbe wa serikali anapokuja, basi akaitisha mkutano, ni vizuri sana watu wanahudhuria mara kwa mara, wanakuja kueleza hatuna kalavati, hatuna zahanati, lakini pia tunaye kiongozi, lakini pia tunaye shule haina labda madawati, haina vyumba vilivyopata kusakafiwa, tuna mapungufu kadha wa kadha. Yeye sasa anachukua yale matatizo yao, changamoto zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabeba zile changamoto, anakwenda kuzitendea kazi. Utaona barabara imejengwa, zahanati zimejengwa, dawati zimeletwa pale, walimu labda tunapungukiwa walimu wa sayansi. Sasa tayari tutashangaa baadaye, baada ya muda walimu wameletwa eneo lile, sasa wamepata hata ajira pia walimu. Ni kwa sababu gani? Tumetambua, tukaja kwenye ile mkutano tukayaleta madhaifu ye. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa basi ni usome mstari huu unaoweza kutupeleka katika yale ambayo tunajifunza. Angalia kitabu cha Marko 2. Marko 2. Marko 2. Marko 2:16. Marko sura ya pili mstari wa 16 ninasoma mpaka 17. 16 mpaka 17 anasema, na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Wanamuuliza na wanawauliza wanafunzi wake Yesu, mbona mtu huyu kama ni mwana wa Mungu, kama ni Kristo, kama ni mtu mtakatifu, kama ni mtu mwema aliyetumwa na Mungu, Mungu hapendi dhambi, Mungu sio muasi, mbona sasa mtu huyu anakula pamoja na waandishi, pamoja na watoza ushuru, watu wenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Watu walio wengi wanafikiri labda mchungaji anapokuja kwenye mtaa kama hivi, kwenye kijiji kama hiki, wanafikiri na kuwaza labda kwamba tumekuja kwa ajili ya dini yetu, kwa ajili ya kanisa letu. Hapana, hapa hatubiri kanisa, bali tunamhubiri Yesu Kristo, mponyaji na mtenda miujiza. Haleluya! Lengo letu na dhumuni, kila aliye na uhitaji, kila mwenye dhambi, kila aliye na mizigo, kila aliye na magonjwa apate kuponywa mwili na nini na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkutano kama huu au mwaliko kama huu ulitakiwa uwe na watu wengi sana. Hii inakupa picha kwamba basi katika anga hili watu wamefungwa fikira za yatupasa kuomba na si kuomba tu pia. Ndio maana nakueleza kwamba tunatakiwa pia tufungue kanisa mahali hapa. Haleluya! Wangapi anasema kanisa tunaomba lije huku, huduma hii tufikie? Weka mikono yako juu.
Kwa hiyo kanisa linapokuja mahala kwenye mtaa huo au kwenye kijiji na kata hiyo, basi watu wanaanza kufundishwa na vifungo vya giza vitaondolewa, pepo wachafu watawaacha, watapata kuelewa na kujua kwa nini wito na ujio wa yule mtumishi wa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa sihubiri dini, namhubiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namhubiri Yesu Kristo na ninakufundisha kweli yote, kisha pia na kukufundisha uache dhambi. Na dhambi kama nilivyosema ndicho chanzo cha nini? Chanzo cha magonjwa. Hebu niendelee. Wakamshangaa pamoja na kuwauliza wanafunzi wake kwamba mbona anakula na kukaa pamoja na wenye dhambi? Nini ambacho Yesu aliwajibu? Mstari wa 17 anasema Yesu aliposikia aliwaambia, anasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Anasema wenye afya hawamuhitaji tabibu. Tabibu ni mponyaji. Tabibu pia ni daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabibu pia ni famasia, huduma za afya. Tunaelewana? Yesu aliposikia aliwaambia wenye afya hawamuhitaji tabibu, bali walio hawawezi. Anasema sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Makofi kwa Yesu. Amina. Katika jina la Yesu. Nisikilize. Jana tulikuwa tuna umati wa wengi sana mahali hapa. Haleluya. Wakati tunapokuwa tukitoa huduma, watu walijifunza sana na kuelewa, na baada ya kujifunza wakaelewa. Tulivyoita wagonjwa wengi sana walijaa mahali hapa, uwanja ukajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliwahudumia kuanzia majira hayo tuseme kama saa 12:30 au saa 1 hivyo kasoro mpaka karibia saa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda huo saa 3 watu walianza kuja tena usiku na kuendelea. Watumishi wa Mungu tukaomba, wanagaragara chini, wanaondoka chini, pepo wachafu wanawachia, wanapiga miano, wanapiga kelele. Haleluya. Kazi ambayo ilitupelekea mpaka tukasema Bwana tumesitisha, tutaonana nao tena kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Kazi ya shetani anachokifanya, wao wachawi wanaweka antena, wanaweka kamera zao kwako. Kwa hiyo baada ya kusikia lile neno na baada ya kuweka mkono kwako, maombezi yanapofanyika, Bwana Yesu asifiwe sana, maombezi yanapokuwa yamefanyika, hatua inayofuata sasa, ufalme wa giza, nguvu za giza, pepo wachafu, wao nao wanatunga ajenda nyingine, tumtafutie sababu, tumzuie asiendelee tena kujifunza. Haleluya. Anajua kwamba kama ukiendelea utafundishwa kweli yote, na baada ya kufundishwa utayajua mengine kuliko yale ya jana. Sasa zaidi ya hapo, sasa wao wanatambua na kujua huyu mtumishi, huyu mkombozi, huyu mwokoaji, huyu Yesu Kristo mtenda miujiza. Sasa baada ya kuwa amewajenga kufundishwa kielewa, wataacha dhambi, na mlango wa magonjwa hayo, mlango wa pepo wachafu kuingia kwako ni dhambi. Sasa kwa hiyo anakufanya kwamba usihudhurie tena, atakufanya kwamba usihudhurie na katika ibada za namna hiyo, anakufanya kwamba kutenganishe. Sasa baada ya muda kwa hiyo utashangaa unasema kwamba nimepata uzuru. Baada ya muda utasema kwamba nasikia nimepona, na baada ya kupona hakuna haja ya kuendelea tena, lakini kuna uwezekano wa tatizo kurudia kama ukiendelea kutenda dhambi. Mungu akupe neema uyaelewe na kuyatambua hayo. Pigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wao wanajua fikra zako, wachawi, pepo wachafu, wanajua unachokipanga, wanajua ulichofundisha. Kwa hiyo kinachofuata kingine, Wanateka zile fikra, mawazo yako na kiu yako na jitihada yako, kama nitarudi tena, nitafuatilia ujumbe huu, nitafuatilia ibada zao, nitafuatilia makanisa yao ya nyumbani kama jumuiya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanajua kitakachofuata tena watakufundisha kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nina muda hapa na wasikiliza watu kadha wa kadha matatizo yao. Mama mmoja, sitamtaja jina, ananiambia, mchungaji, mimi baada ya kutwishwa mizigo namna hii nimekaa kwenye msalaba na mateso haya, lakini nimekuwa kwenye kanisa. Haleluya. Na hili kanisa ambako nimekuwa, anasema ni kanisa la kiroho, lakini wachawi wako humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wachawi wanaishi humo, wanakaa humo. Sasa na mchungaji wala pia hana uwezo wa kutuombea. Yaani ninapomwambia mchungaji niombea, na kuniambia kwamba uje kwenye maombi, uje kwenye mafungo ufunge mwenyewe. Kwani hatukuomba jana? Mpendo, naomba uelewe jambo moja. Kuna maombi na maombe, lakini pia kuna mtu anaomba, unaweza ukaomba, lakini kuna mtu anaitwa muombezi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima atambue jambo hili. Kwa hiyo kuna wajibu wa kuwepo mtumishi wa Mungu ambaye anatakiwa awe muombezi wako. Unajiombea, lakini pia uwe na mtumishi wa Mungu muombezi wako. Huyo mtumishi wa Mungu atakuombea, ataomba pamoja na wewe, lakini pia atafuatilia kujua afya yako, atafuatilia kujua maendeleo yako ya kiroho, atafuatilia kujua hatua zako za imani, atakufundisha kweli yote, lakini pia atakuweka mbali na dhambi, na kisha pia akiweka mkono juu yako akikutenganisha na zile nguvu za nini? Za giza. Kwa hiyo ni mchakato, ni jitihada. Lakini pia yule mama akaniambia kwenye kanisa letu wamejaa wachawi. Haleluya. Wala ambao hata kijijini wanatambulika na kujulikana kwamba ni hatari au ni makonki, wanapaa, wanakula nyama za watu, tunawajua. Wengine wameshakatiwa migomba, wengine wameshatengwa mara kwa mara, lakini baadaye tunashangaa jamii inawarudia tena. Sasa mle kanisani hakuna nguvu. Kwa hiyo kazi ya wachawi wanachokifanya wao, wanateka mamlaka ya mtumishi wa Mungu, wanateka nguvu ya madhabahu, wanateka viongozi waombezi, wanateka huduma za namna hiyo ambazo Mungu anataka kwamba tuzitumie kwa ajili ya kuwaponya watu magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa namna hiyo likishatekwa, hakuna msaada wote ule, hakuna kinachoweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize vizuri. Sio wote mitume, sio wote wanaotiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote wanafunzi wa Yesu kwamba wote walifaulu. Sio wote wanafunzi wa Yesu kwamba walipotumwa wakaenda kazini walifanikiwa wakarudi salama. Wengine pia walitokomea huko, wengine pia waliibiwa imani, wengine pia wakasaliti kama unavyosikia Yuda. Naongea na mtu? Haleluya. Lakini pia sio wote waliokuwa pamoja na Musa waliokuwa wanafanya kazi ya Mungu kwamba wote walihitimisha na kazi ya Mungu vizuri. Tunaona wakina Haruni, naongea na mtu, mwisho wa siku walitengeneza sanamu. Haleluya. Kwa hiyo sasa sio wote wachungaji kwamba unaona kwamba wamekwenda kwenye kazi makanisa ya kiroho, makanisa ya Pentekoste kama tunavyoweza kusema kwamba sio wote wachungaji wako katika usahihi. Yawezekana pia alikusudia jambo jema, inawezekana pia alianza salama, lakini baada ya muda wale wachawi na nguvu za giza wana uwezo wa kuteka uwezo wake aliona. Kwisha para, hatuna msaada wote ule, hakuna huduma yote ile. Kwa hiyo utakuta kanisa limejaa uasi, kanisa ni warevi, kanisa wana dhambi, kanisa ni wana magomvi ndani ya kundi hilo, lakini pia kanisa wapatani, lakini kanisa utakuta wamama wamevaa nguo ambazo ziko uchi, utakuta yani mle ndani ya kanisa ni sawasawa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa likisha kuwa hivyo kama kanisa la mataifa, hakuna kinachoweza kuleta majibu ya kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu, kuna uwepo nani? Naongea na mtu hapa? Nasema na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara ambapo kuna dhambi, mara ambapo kuna dhambi aswa katika madhabahu au katika kanisa, pakisha kuwepo dhambi, basi moja kwa moja nguvu ya Mungu inakimbia. Roho Mtakatifu ndiyo anayefanya kazi hii tunaifanya. Unaposikia kwamba ugonjwa umepona, haleluya, yaani hapa pahusike swala la mafuta ya upako, hapahusiki maji ya upako, hatuuzi miujiza wala keki wala nini, ni kwa jina la nani? Kwa hiyo mkono wa mtumishi wa Mungu ni mkono tu wa kawaida, hakuna chochote kama unavyoweza kuona, lakini isipokuwa kama amesimama na Mungu, kama tukisimama na Mungu, yule pastor, yule mchungaji wako Akisimama na Mungu, basi anao uwezo wa kuweka mikono juu yao, maana alisema kwamba mtaweka mikono juu yao kwa jina langu mtaondoa pepo. Kwa jina la Yesu tunaondoa nini? Hajasema mafuta pale, naongea na mtu, wala hajasema keki ya upako. Ni kwa jina la Yesu Kristo mtaweka mikono juu yao, mtawaponya magonjwa yao, mtawapoza malazi yao. Tazama, nawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini? Nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wachawi kisha ingia mle, wanachokifanya wao wanarusha roho ya uasi, roho ya anasa, roho ya dhambi. Kwa hiyo anasa mbalimbali zinaweza zikawemo ndani ya kanisa. Huduma inaendelea, kanisa limejengwa, mchungaji yupo na kitambi na tai kama ya Pastor Diki, lakini hakuna kinachoendelea chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari wanakuwa walishatengeneza sanamu kama Haruni alivyotengeneza sanamu akamwacha nani? Akamwacha Mungu. Naongea na mtu? Basi sasa pastor atakuwa hana uwezo tena wa kukemea dhambi. Hana uwezo wa kuhubiri kweli. Maana akihubiri kweli watu watakimbia, watu wataisha. Haleluya. Lakini leo sanamu ambayo inatengenezwa katika majumba ya Mungu, uasi na dhambi. Yeye Yesu anazungumza kwenye kitabu hiki anasema, sikuja kwa watu ambao wako hai wazima, bali nimekuja kwa walio hawawezi, wagonjwa pamoja na wenye dhambi. Akakutana na watu ambao wenye dhambi, anakula nao na target na lengo na dhumuni apate kuwafundisha waache dhambi. Kwa hiyo anawafundisha waache dhambi, lakini bado vile vile anawafundisha anawawekea mikono awaponye magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, nikomboe muda. Kabla sijaendelea, naomba nisikilize. Kabla sijafanya nini? Sijaendelea. Ukiwa unapita, labda nikupeleke labda kwenye mambo kadha wa kadha ambayo anaweza kama ametuzunguka. Mifano hii labda itakupa mwanga kupata kuelewa na kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuta kwa mfano ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji mara nyingi, wewe endelea kusikia, utaona jambo linalozungumza ni sahihi. Mganga wa kienyeji mara nyingi hawakosi kuwa wamevaa mashanga kwenye mikono yao. Ni kweli si kweli? Watavaa shanga, kwa lugha nyingine inaitwa ensimbi, wanajifunga kwenye mikono yao. Lakini pia wataweza kujifunga vitu vya namna hiyo kwenye kichwa, mambo ya namna hiyo. Lakini pia wanapenda sana sana wale waganga wanajichora maarama kwenye nyuso zao. Kama hujaenda kwa mganga unaweza usielewe ninachokiongea, lakini kama hujaenda kwa waganga, hujakutana na watu namna hiyo, mawakala wa kuzimu, basi utakuwa ulishaangalia picha. Nyingi wanapenda kujichora alama kwenye mashavu yao. Ni kweli si kweli? Lakini pia utakuta wale waganga wanavaa kofia. Katika zile kofia wamevaa, utakuta kuna mikia ambayo imekaa kama nywele hivi za kiganga. Akitikisa hivi kichwa utaona ni kama kuna mkia au pia kuna ni kofia, lakini pia kuna manywele fulani kama manyoya nyoya yameninginia. Ni kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utakwenda kuona wale waganga mara nyingi hupenda sana sana kuvaa nguo ambazo zinaonesha makwapa, zinaonesha hata wakati mwingine kifua. Ni mwanamume aidha pia ni mwanamke, amevaa nguo za namna hiyo, anawakilisha kwamba mimi hilo ni vazi la kiganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinachowakilisha yale mavazi? Ni mavazi ya ukuhani wa kichawi. Naongea na mtu? Ni mavazi ya ukuhani wa kichawi, na hizo ni chata na ni alama, ni viashiria kwamba mtu huyu anamwabudu shetani. Haleluya. Na wengi wanakwenda wakiwa wanajua wanakopenda, na wanakutana nao, wanafanya mambo yao, wanaelekezwa utaratibu kadha wa kadha, wanatoa pale pesa zao, wanafanya hiki na kile. Kwa hiyo ni mavazi yanatambulika kwamba mavazi haya bwana yanamwakilisha shetani. Yule anakuwa ni wakala, kama nilivyokueleza jana, ni wakala wa kuzimu, ni mtumishi wa kuzimu. Naongea na mtu? Sasa kuzimu Pepo wachafu, nguvu za giza, kuzimu, Freemason, kuzimu kama mizimu, kuzimu majini, kuzimu mapembe, kuzimu kila aina yote, vyote vya kichawi. Wanatambua kwamba mtu ni wakala wetu, wanatambua kwamba huyu ni mtu wetu, wanatambua pia huyu mtu ni mshirika wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni mavazi ambayo yanamtambulisha mtu kwamba mavazi haya ni mavazi ya kuzimu. B. Hapo mwanzo wakati Freemason wamesambaa na kujitambulisha ni watu wa namna gani? Haleluya. Hapo mwanzo walipenda sana kutembelea magari meusi, na wanapenda sana magari yao na kuwa wamefunga vioo ambayo ni tinted nyeusi sana. Lakini pia nyakati hizo wametokea Freemason, aliweza kutambulika na kujulikana. Walikuwa wanapenda sana kuvaa miwani nyeusi yenye tinted, miwani mikubwa sana. Lakini pia walitambulika watu wa Freemason walikuwa wanavaa pete. Pete unakuta amevaa kipete kikubwa sana, kikubwa kipete hicho. Kwa hiyo tayari tuliwatambua kwa matunda yao, pia kwa matendo yao, kwa ishara za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yakaendelea. Haleluya. Lakini pia Freemason, naongea na mtu, Freemason waliweza pia kusambaza kofia zao, waliweza pia kuwa na saa, wana saa fulani wanazivaa ambazo hizo saa zinamtambulisha mtu. Utawaona wasanii, utawaona waimbaji wa aina mbalimbali. Lakini nyakati hizo wakati Freemason haijazagaa, watu hawajaunganishwa Freemason, watu hawajasajiliwa Freemason. Kwa hiyo tuliwatambua mapema sana kwa ishara na dalili za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia utaweza kuona mganga akiingia kwenye mtaa hawakosagi mara nyingi kanzu. Ni kweli si kweli? Hawakosagi mavazi ya namna hiyo. Lakini pia wanakuaga na mikwaju. Ni kijana mtu wa kawaida tu anasema mzee, lakini atakuwa na mkwaju. Na kwenye ule mkwaju pia kuna shanga zimefungwa, kuna matunguli yamefungwa juu ya yule mkwaju wake. Anaweza kani kama mkwaju kafimbo kafupi au pia mkwaju mrefu. Kwa hiyo tunawatambua watu kwa mavazi yao, lakini pia kwa mienendo yao. Sasa siku kaza wa kaza muda, miaka ilivyosogea, sasa Freemason ikawa inashawishi watu, watu wengi wameingia, watu wakajiunga, watu wakaungamanishwa kwenye maisha namna hiyo. Sasa tayari wote wakawa ni waabudu shetani, wote wakamwacha Mungu, watu wakawa mbali na nini? Na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichoendelea sasa, unabaki kumuona kama mtu, kila mtu amevaa nguo za namna hiyo, amevaa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni yupi yuko Freemason na ni nani ambaye hajaenda Freemason. Kwa hiyo nabaki kuona ni kama sare za watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tunatambua na kujua, ukitaka kumjua kahaba, Bwana Yesu asifiwe sana, kahaba jinsi ya kumjua, utakuta kahaba amevaa nguo fupi zinakwenda mpaka zinavuka kwenye magoti, zinapanda juu, mapaja yake yanaweza kuwa yanaonekana. Ukimwona mama namna hiyo, anatambulika kwamba mtu huyu ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nyakati zile, enzi hizo, kahaba alitambulika na kujulikana anapokuwa ameonekana mwanamke kavaa suruali au nguo za kubana. Tayari moja kwa moja watu walimjua na kumtambua kwamba mtu ni kahaba. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo tunawatambua watu kwa njia ya namna hiyo. Maisha yakasogea, ulimwengu unazidi kubadilika, dhambi inazidi kuongezeka, maasi yanazidi kuongezeka, lakini pia lengo na dhumuni ufalme wa giza unakusudia jambo moja, watu wote tuwe sare hii moja. Ina maana watu wote tumwakilishe shetani, tumwakilishe nabii wa kuzimu, tumwakilishe mganga, tuwakilishe kwamba sisi ni waabudu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha yakasogea. Haleluya. Maisha yaliposogea, nisikize vizuri. Maisha yanaposogea, lakini pia nyakati hizo mwanamke enzi hizo alikuwa anatakiwa avae nguo ambazo zimbani na nguo ambazo zinamstiri vizuri, zinaacha nafasi. Haleluya. Na mwanamke wa nyakati hizo alikuwa anajifunga kitambaa, na kama sio kitambaa lakini asingetembea bila kutupia nini mtandio wake au labda kitenge chake. Wamama nyakati hizo walikuwa wanaheshimika, wana heshima za namna hiyo. Haleluya. Na nyakati hizo kama ingeonekana mtoto wa miaka 15 aidha 17 na kuendelea, mtoto bado yuko kwa baba yake, kwa mama yake, akaonekana amekali nywele zake, amezibadilisha, labda amezilaza kwa namna moja nyingine, zimebadilika rangi na nini, moja kwa moja watasema mtoto wa fulani kahaba. Ni kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ulimwengu unakwenda unabadilika, na tayari vile mavazi hayo, dalili hizo, ripoti hizo, maasi ya namna hiyo yanapozidi kuongezeka, basi wote ulimwengu mzima tunaonekana, wanaonekana wanaokuwa na vitu hivyo wanamwakilisha shetani. Kama mganga na mavazi yake, kama trafiki na mavazi yake, kama daktari na nesi na mavazi yake. Naongea na mtu? Basi moja kwa moja yule mtu anatambulika na kujulikana, huyu ni daktari kwa mavazi yake, huyu anajulikana kwamba ni kahaba kwa nguo alizofanya nini, alizovaa. Kwa hiyo moja kwa moja ulimwengu unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kukisiri. Sasa shetani akaona jambo hili ili liweze kuenea, akarusha roho hizo kwa wachungaji, anatupia hizo roho kwa wachungaji. Tayari na wachungaji nao wanaruhusu mavazi ya namna hiyo, wanaruhusu kusuka nywele hizo za namna hiyo, wanaruhusu kubadili sura yao, wanaruhusu kuchora michoro kwenye uso wao kama mganga wa kienyeji, wanaruhusu kuvaa nguo moja kwa moja ambazo ni za kikahaba. Hakuna mchungaji anayekemea dhambi hiyo. Tayari na maana moja kwa moja kanisa hilo, kuna mtu ananielewa? Basi moja kwa moja kanisa hilo linakuwa linamwakilisha shetani. Naongea na mtu? Na hicho pia kinachangia kunyonya na kuondoa nguvu za watumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Hiyo power haiwezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha na miaka ilivyoendelea, shetani huyo ndipo sasa akawashawishi mpaka wachungaji kwamba tazama, mna uwezo, tazama, mna nguvu, hii ni fezea, hii ni aibu, mnaonaje sasa? Ndipo sasa namba zikaanza kurushwa mtandaoni. Naongea na mtu? Namba zikaanza kurushwa mtandaoni, utakuta kwenye mabango tunakusajili Freemason kama unauza biashara, lakini kama ni mchungaji, kama ni kiongozi wa serikali, unataka kupata utawala, unataka kufanya nini, unataka kugombea, basi namba zikawekwa wazi, chama cha Freemason cha kichawi cha nguvu za giza, yote uganga kwa jisajili na kutangaza matangazo yao. Basi sasa wachungaji wote unakuta unajikita huko, unajizamisha huko. Sasa namna na jinsi ya kutambua kwamba mchungaji atakuwa yuko kule, unamtambua kwa mavazi yake na katika vitu kadha wa kadha ambavyo nimekueleza vya namna. Utawakuta hawa ni wamama wamekaa na mchungaji madhabahuni, namna hivyo walivyokaa, wamevaa vimini mpaka magoti yanaonekana, lakini anaonekana ni pastor anahubiri watu. Lakini pia utakuta wamama waimbaji wa kwaya, waimbaji wa sifa wamevalia masuruali kanisani. Utakuta wamama mavazi yao, nguo zote ni fupi, hawezi inama kuokota chochote pale, akinama uchi wa nyuma wote unapatikana. Naongea na mtu? Utakuta waimbaji wa kwaya humo kanisani, hata kama ni washirika, akiinua mikono yake namna anasema ninakuabudu, akiimba tenza rohoni, akianza kuabudu, makwapo yote anafanya nini? Sehemu zote za siri zinaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja kwa moja Freemasonic imesambaza vitu vyake vyote hivyo ndani ya makanisa, na wachungaji wametekwa, hawana uwezo tena, hawezi kukemea dhambi, na wamama na wababa wanapenda vitu vya namna hivyo. Vitu vyote vinaitwa ni anasa za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu Mungu apate kukufumbua ufahamu wako, upate kujua na kuelewa jambo hili. Haleluya. Sikiliza, zamani zile tulikuwa na kanisa la kiroho lilikuwa inaitwa Mungu Mwema. Labda wewe kama ulikumbuki, labda ukulikuta, lakini kanisa la kiroho lililokuwepo ambalo tunaliamini walikuwa ni watu wanaitwa Mungu Mwema. Kwa mfano kama ukanda wa huku, nisiwe kama sehemu nyingine, hilo kanisa lilikuwepo. Wale watu sasa kama wangesimama katika kumsifu Mungu, katika kuimba, walimsifu Mungu katika roho na kweli. Lakini leo Freemason imetengeneza bendi, nguvu za giza, pepo wachafu, ufalme wa giza umetengeneza zile bendi, muziki ya kimataifa, ya mataifa ya kawaida inaingia mpaka makanisani. Watu wakianza kumsifu Mungu watacheza, wataserebuka. Unasikia anasema shuka shuka mpaka chini. Mama akifanya hivi kwenye jukwaa mpaka kamera zote zinakumulika wewe. Haleluya. Na mchungaji naye wala haoni aibu, anachomoka kule mahali alipo, anachukua maiki, anaungana na wale wanaoimba, anasema katika Katika kwa Yesu, katika. Wanaume wako kule nyuma wanaangalia mama anavyo katika, katika, katika kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa mchungaji, wazee wa kanisa wote utaona wanaruka, hata wakati mwingine unashangaa watu wanapiga mpaka hata sarakasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapiga sarakasi madhabahuni. Haleluya. Yaani mchungaji haoni aibu kuambia watu wake kwamba serebuka kwa Yesu. Kweli. Msanii Diamond anasema serebuka, na anasema serebuka. Naongea na mtu hapa. Yaani Diamond amevaa nguo za makwapa, kwapa zinaonekana, na wewe mtakatifu mwana wa Mungu. Wasanii wanakuja wamama, umevaa nguo zinazobana masuruali, na wewe pastor kabisa huoni aibu kanisani kwako mama anavaa suruali, na unawaita ni wajumbe wa Kristo, watumishi wa Kristo. Namna hii kama tulivyokuja kwenye kongomana kadogo haka, unashangaa wamo wamevalia nguo za namna hiyo. Haleluya. Sasa tayari makanisa yote yamechafuka, Ibilisi ameingiza uasi mle ndani kwa ndani. Basi kwa sababu ya uasi na dhambi za namna hiyo, nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu anaondoka ndani ya wale wachungaji. Na wachungaji anafika wakati wanashindwa kustahimili, anaitwa mchungaji, ana chochote, ana nguvu ya Mungu, basi anajikuta amechukua zile namba, amepigia watu wa Freemason, waganga wa kienyeji, wanamsajili, wanamuunganisha hata bila kufika, sio mpaka pastor safiri, wanamuunganisha. Wakishamuunganisha wanampa masharti, hakikisha usihubiri dhambi hiyo, usiwazuie mama kuweka mawigi, usiwazuie mama kubadili ngozi yao, wajichubue. Naongea na mtu, maana kitendo cha kujichubua ukabadili nguo yako, ukijipaka hiyo lipstick, ukijichora uso wako ni sawa sawa na mganga. Ni dalili na ishara za kwamba nao naabudu au naamini kupita kwa waganga wa namna hiyo. Mungu akupe kuona mbali. Fuatilia, nenda kwenye Mungu utaviona vitu vya namna hiyo. Wanachora mpaka midomo yao, wanaweka rangi kwenye kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi mganga wa kienyeji akatagi kucha. Mara nyingi kahaba aondoaji kucha zake zinarefuka, na akiona kama kucha zinarefuka zinachelewa, wanachomekaga hata kucha zingine za bandia. Ni kweli si kweli? Nauliza, ni kweli si kweli? Yaani hivyo ni vifaa vinavyomwakilisha shetani. Na Roho Mtakatifu akimwona mama fulani ananyosha mikono asema, ninakuabudu maana ndiwe Bwana, nikuitapo wewe unashuka. Roho Mtakatifu hawezi kushuka kwenye kucha za namna hiyo. Hawezi Mungu kushuka kwenye madhabahu ya namna hiyo. Lakini haya yote makanisa yanaitwa ni makanisa ya wapi? Makanisa ya kiroho. Ati kwamba ni makanisa ya Pentekoste. Unaposikia makanisa ya Pentekoste wanamaanisha kwamba wanaoamini kushuka kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Wanaamini katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Freemason, I mean mchungaji, watu wanaojiunga Freemason hawezi kukuaga, anaona fedhea, anaona aibu. Kama hivi hapa nimesimama kwenye mtaa huu, watu wanaombea na kupona. Mlokozi na wazazi wake wakina nani Bita wamepita pote, makanisa yameshindikana. Mwisho mwisho alipomleta kule kaombewa, basi yule mchungaji atajiuliza, inakuweje mimi sina nguvu ya Mungu wakati tuliwaambia tutaomba kwa jina la Yesu, mbona patokei chochote? Basi kinachofuata anashawishiwa, anaweza akapiga simu kwa Freemason, watampa masharti. Haleluya. Hao ndio utawaona pia wamekuja na ishara ya muujiza, lakini wana mafuta ya upako, wana maji ya upako, wana vitambaa vya upako, wana unga na udongo wa upako. Naongea na mtu sasa, wewe kwa kutoelewa jambo linaloendelea hawezi kukueleza. Naongea na mtu hawezi kukuambia kupa siri, hiyo ni sehemu ya mapato yake. Na pia wanawaambia hivi, vile vitu tumewapa mafuta hayatolewi bure, wataviuza. Nasema na mtu hapa, maji watayauza. Chupa moja ya maji ambayo inauzwa shilingi 500, shilingi 1000, wanauza 5000 mpaka 10,000. Inategemea kwenye mtaa ule, kama nimesema ingia kwenye mji ule, ni mji wa matajiri, basi atauza mpaka hata udongo unauzwa.
Basi kwa sababu wewe pia utambui kinachoendelea, wanapokupa yale mafuta ukayatumia, wakakupa labda keki ya upako ukaitumia, yani ile ni kama chanjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni chanjo moja kwa moja. Ufalme wa giza unakutazama. Ufalme wa giza popote unakwenda wanakujua. Freemason wanakujua kwamba wewe umejiungamanisha na yule mtu aliyekupa chanjo ya mafuta ya upako. Na wengi wanaojiita kwamba ni Wakristo warokole hasa, na wengi pia wamekwenda kutafuta yale mafuta. Haleluya. Mpaka saizi mpaka Waislamu na wao wameamua na wao wanatumia yale mafuta. Wachungaji nafuata wanatumia yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utashangaa wachungaji wengine pia namna hiyo hawafungui hata makanisa, lakini kakueleza mapema kwamba Askofu Robert yeye mara ambapo anapiga mkutano, tukipiga mkutano kama huu, Askofu Robert atakuja hapa, litafunguliwa kanisa ili watu wapate kufundishwa na kuijua kwe. Makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Wangapi wanafahamu ensimbi? Ensimbi. Kizazi cha leo hawajui ensimbi, ila kizazi cha nyuma wazee wanatambua zile ensimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ensimbi zilibadilika, ndiyo shanga. Ensimbi zilibadilika, sasa ndizo cheni. Naongea na mtu? Ensimbi zilibadilika sasa, kwa mganga wala hakutumi ensimbi, wanawatuma zile cheni, wanawatuma hizo vipete, wanawatuma vile vieleni, hata wakati mwingine wanavikuta kwa mganga anawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ensimbi ilibadilika. Haleluya. Utaona wamama wanapokuwa labda wamekali nywele zao, kuna vile vifaa wanaweka kwenye kichwa, vinafungwa kama mabutu mabutu vile. Sasa ndio vimekaa pia kwenye eneo la ensimbi. Lakini pia vitu vingine vidogo, utakuta labda mtu amesuka nywele zake, lakini kwenye zile nywele wanaweka vitu vinakaa hivi, vinapita kabisa hivi, vinakaa mle ndani, vimechomekwa chomekwa, rangi ya blue, rangi nyekundu, rangi na nini. Hivyo vitu ukienda kwa mganga, ila basi kwa bahati mbaya watu wanaenda kwa mganga, huwezi kujiridhisha kusema mimi naenda kwa mganga, lakini wote wanaokwenda kwa waganga wanatuma vitu hivyo na wanapewa vitu vya namna, mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuona mbali, na hicho kitu kiwa unacho, ukiwa navyo basi vinamwakilisha shetani, pepo wachafu wanaweza kupitia eneo hilo wakakuingia wewe. Magonjwa, matatizo, pepo wachafu, nguvu za giza wanaingia kwa sababu una vitu ambavyo vinamwakilisha shetani kwamba wewe ni wa kwao. Lakini unapoacha na vitu hivyo ukaviondoa kabisa, makorokoro kayavua, ukarudi katika mwili wako, ukavaa nguo nzuri, ukaacha masuruali, ukaacha masi ya namna hiyo, ukabadili sasa mfumo wa kumsifu Mungu katika viuno, ukasimama vizuri. Nachokueleza, Roho wa Mungu hana ubaguzi. Atakuwa na pasta wako huyo, lakini atakuwa na mzee wa kanisa. Nguvu ya Mungu itashuka kwako. Unaweza ukashangaa sasa, wewe ni mtu wa ajabu, waliokuwa wanakuona ni wa kawaida, unaweza kufanya mambo makubwa, wanasema ni wajana. Ila unapotengeneza mambo ya nyumba yako, unaporekebisha mfumo, unapojenga madhabahu ya Mungu ya kweli, ukaishi maisha takatifu, unasababisha dhambi ziondoke, lakini pia na magonjwa yatakuacha mara hiyo. Wala mtumishi wa Mungu hahangaiki. Ni maombezi muda mfupi, ni maombezi machache, haipiti wiki, haipiti mwezi. Baada ya muda unaanza kurekebika, unaacha dhambi, unaabudu katika roho na kweli, umeipata madhabahu ya kweli, ukampata pastor anayefundisha kweli. Kwa kadri mtu anavyobadilika na acha dhambi, na ndivyo neema ya Mungu na uwezo wa Mungu unavyozidi kukusogelea. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Muda wangu unaniacha, angalia kitabu cha Yeremia 23. Yeremia 23. Yeremia 23. Yeremia 23. Yeremia 23. Nikusaidie upate kuwajua hao watumishi waliopewa mamlaka kutoka kuzimu. Uko tayari kusikia? Yeremia 23, nataka nikuoneshe. Mara nyingi hao watumishi waliotoka kuzimu hupenda sana sana kujiita nabii, hupenda kujiita majina kuhani. Naongea na mtu? Mara nyingi wanajiita majina, mimi ni nabii.
Lakini anaweza kajiita mimi ni muonaji. Haleluya. Hao manabii anaweza akawa mwanamke, anaweza akawa ni mwanamume, anaweza akawa ni kijana mdogo, anaweza akawa ni mzee, kwa namna yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na kujiunga Freemason au kuungwa havichukui muda. Kwenye mtakaa kuwaza na kufikiria labda mpaka safiri mpaka aende wapi na nini, hapana. Lakini Yesu alisema mtawatambua kwa matunda ya kwa tabia zao. Mara moja tutakuwa tumegundua kwamba hapa kuna roho wa Mungu, kanisa hili hapana, pastor huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wanajiita kwamba wao ni manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya nabii? Nisikilize. Kusudi la Mungu kwenye maandiko matakatifu, maana ya nabii ya kwanza, hii kitu unachokifanya, nabii ni mtu ambaye anaitwa mjumbe wa Kristo. Ina maana amebeba ujumbe. Tendo ile ninayofanya na ubiri Injili, mimi nimetumwa. Ina maana moja kwa moja nilikuwa na unabii, nilikuwa na maagizo ya Mungu, nilikuwa na message ya Mungu. Naongea na mtu, ujumbe wa Mungu. Sasa napoweka kwenu neno nabii ni mwakilishi wa Mungu, ametumwa. Haleluya. Lakini mtu anapokuwa anahubiri Injili namna hii, anafundisha kweli, basi ina maana nazungumza yale yaliyokwisha fanyika hapo nyakati hizo, au yanayoweza kufanyika kati yetu, au kila ambacho Mungu anakikataa ambayo ni dhambi. Basi ina maana ni nabii ni mjumbe wa Mungu. Naongea na mtu. Kwa hiyo nabii anatakiwa awe ni mtu mwenye kulitoa neno, anayefundisha kweli, anayekemea dhambi. Huyo ndiyo nabii wa kweli katika maneno ya nani? Katika maandiko ya Mungu. Lakini leo wamebadili kitu kinachoitwa nabii. Anasema nabii ni mtu ambaye muonaji. Namna hii hapa anaweza kumwangalia mwanamke mmoja hapo katikati, anaweza akamtazama yule, akamwambia ushangazi wako alikuroga, wewe bibi yako ndiye aliyekupeleka makaburini. Akamwambia sasa wewe hapo unatembea, lakini walikuchanja chale kwenye kisigino. Naongea na mtu. Kwa hiyo wamepewa uwezo na nguvu za giza kule kuzimu ili waweze kuwapata warokore. Naongea na mtu. Yeye Mungu alisema kwamba mtaweka mikono juu yao nao watapata uzima na nini. Hatujapewa habari za kwamba twende watu kuambia shangazi yako amekuroga, bibi ndo aliyekuroga, hii sasa ni mikoba ya nshao za nyumbani kwenu. Hivyo vitu havituzuru, havituhusu sisi. Naongea na mtu. Yeye Yesu hajaja kuchonganisha, bali Yesu kilichomleta amekuja kuponya na kuokoa. Una mizigo, una mateso, una magonjwa, unachokitaka pale wewe ni swala la kwa jina la Yesu Kristo toka pepo. Basi kisha pona, umekuwa huru, umeacha dhambi, unachapa laba, unachonga mbele, unasimama na Mungu, unasimama na mtumishi. Basi unachokitaka ni nini kingine? Si umepona? Na pepo wachafu wachawi wanapojaribisha kufuata tena, hawatakupata tena, kwa sababu sasa umekuwa kama kuku na vifaranga vya basi. Yani habari za shangazi za mjomba, yani sisi hatuna muda navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi mara ambapo Yesu alikuwa anatenda miujiza, anawaponya watu, akamwambia mjomba wako? Wapi mara ambapo Yesu alikuwa anaponya watu, akamwambia sasa ajali iliyokupata ni mjomba wako aliyekupeleka Freemason? Wapi mara ambapo Yesu alikuwa anaponya watu, akamwambia mtoto huyu sasa kifafa hiki ni mizimu ya ukoo? Hivyo vitu havipo. Ukishamuona mtu wa namna hii anajiita mimi ni kuhani, mimi ni nabii, na anao uwezo wa kuona kabisa kila kitu, na anaweza kukuambia kwamba uliibiwa nguo, anaweza kukuambia kwamba walichukua mikono yako, kila kitu anaweza akakiona. Lakini hakikisha mtu huyo unamchunguza pia katika sehemu nyingine ya pili. Naongea na mtu, mfuatilie pia sehemu nyingine ya pili. Taratibu vyote hivi nilivyokufundisha utakuta ni vitu ambavyo havikosi kuwa kwa watu wa namna hii. Atataka pesa, haleluya, atakutaka pesa, atataka malipo, na anayeweka kiasi, anatenga muda kwamba bwana watu wa 50,000, watu wa 20, atataka hiki na kile, lakini pia yeye mwenyewe kwa kukutengea bei. Naongea na mtu. Sasa hawa watu kule kuzimu wanakuwa hajapewa bure, lakini kwetu kwa Mungu tumepewa ishara hizi bure kwa jina la nani? Kwa hiyo tumepewa bure, tunatoa bure. Watu wanapona bure na kuondoka. Hivi tunavyomaliza hivi, tunaachana namna hii, hakuna jambo jingine ila wewe ukisha pona, ukipenda kurudi kumshukuru Mungu, unarudi kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Ila kubwa katika yote ambacho nakushauri, umpe Yesu maisha yako, uokoke. Yaani hicho ndicho kikubwa sana, ili yale magonjwa yasikurudie tena. Sasa wale manabii atakwambia, naongea na mtu, Atakwambia ninavyokutazama kwenye uso, atakwambia ninavyoona kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ataanza kukutolea unabii, atazungumza mpaka shangazi bibi yako wa zamani usiyemjua na jina, alafu anakuambia nini? Ukamuulize mama yako aliyekuzaa, umuulize bibi yako kama haitu Kereme. Na unashangaa kumuuliza ili bibi wa zamani, bibi yangu aliyekufa anaitwa Kereme. Yesu hajafanya kitu cha namna, Petro hajafanya jambo hilo, Yohana hajafanya jambo hilo, mitume wa kweli hawajafanya jambo la namna hiyo. Hawa ni mitume wa uongo, hawajatumwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mitume wa namna hii hawakosi mafuta ya upako. Nazungumza na mtu, hawakosagi mafuta nini? Mafuta ya upako. Hawakosagi kutoza hela. Jihadhari na watu wa namna hao. Ndio niwasema jana kwamba ni mawakala ambao ni feki. Nisikilize Yeremia 23, Yeremia 23, labda kufanya mambo ya haraka sana, angalia mstari wa 21. Mstari wa 21. Mstari wa 21. Huenda roho ya mtu mmoja ikapata kuponyeka, akamjua Mungu, akatoka katika vitu vya namna hii. Tayari ufalme wa giza unakujua wewe kwa sababu umekaa na mtumishi wa namna hii. Ni wakala wa kuzimu. Kila anachokifanya kwako anakusajili, anazidi kukuunga, anazidi kukukamilisha, anakupeleka nafsi yako huko kuzimu, na kule kuzimu wananufaika kupitia wewe. Yeremia 20 ngapi nimesema? 23 mstari wa 21. Ninasoma. Anasema mimi sikuwatuma manabii hao. Kuna mtu amepata huko? Anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwenda na tabiri, anazungumza kitu. Hawa wamepewa uwezo na nguvu za giza. Naongea na mtu, wamejisajili kule kwa waganga, na mganga anampa kitu ambacho kinamsaidia kutazama mambo yako yote ulionayo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mganga wanachukua, hawa waganga wanachukua jicho la mamba. Jicho la mamba, mamba ni mnyama au ni samaki ambaye anakaa, ni aina ya samaki au mnyama anayekaa baharini. Lakini ile mamba anaweza kuzama baharini, lakini akatazama kutokea hapa mpaka Kaisho, akatazama Rwabununga katikati ya maji. Sasa wanachukua baadhi ya viungo vya mamba au jicho la mamba. Jicho la mamba anaisaga, wanachanganya na madawa. Akishachanganya na madawa, wanamchanja huyo mama anaitwa eti mchungaji, wanamchanja huyo nabii mchungaji wa kiume. Sasa ukishamchanja zile chale, akayaoga vile vitu, akampulizia vile vitu, akikutazama hivi, anakutazama kutumia jicho la mamba. Yaani akikutazama anaangalia yaliyoko nyuma yote kabisa. Anaweza akakwambia na nguo yako ya nani uliyovaa ni nyekundu. Unasema kweli huyu ni nabii. Kweli huyu ameniona kabisa. Anaweza akakutazama akakwambia umeshaolewa wanaume watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wamepewa jicho la mamba namna hiyo. Anakutazama kila kitu. Anaweza akakutazama akakwambia una duka nyumbani kwako, una hela kiasi fulani. Anaweza akaitazama simu yako akakwambia kodi namba yako, serial namba yako, akaieleza. Unasema kwa kweli nabii. Wapi? Hakuna chochote, ni wakala nabii kutoka kuzimu. Akasema kwenye kitabu cha Yeremia hiyo 21, anasema hivi, anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, sikusema nao, lakini walitabiri. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kuwazuia kutabiri, maana kuna nguvu za giza zimekaa kwao. Haleluya. Tuendelee kusoma mstari wa 22 mpaka 23 tuone utabiri wao na nini kinachoendelea. Anasema lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ina maana kama angewatuma yeye, ndipo wangaliwasikiliza sauti, wangewasikizisha watu wangu maneno yangu. Ina maana kama ungetoka kwake, wangeweza kuyahubiri haya ambayo nayahubiri, wangeweza kukemea dhambi, wangeweza kukemea kila namna yote ya uasi, wangechukia tabia za namna hii, na wangeweza kuhubiri kweli, wakasema Freemason. Lakini wanaizungumza Wanaweza akakemea dhambi hiyo, I mean akazungumza habari ya uchawi, akazungumza Freemason, lakini bado pia mavazi ile vani yenyewe, mavazi yale kanisani yenyewe, anayoviruhusu kwenye huduma yake ni yenyewe, madhabahuni yenyewe, yani miziki ile bongo flava yenyewe ni yale yale wenyewe, pete ni zile zenyewe, shanga ni zenyewe, anakuwa anadanganya. Kazi inayokuwa inafanyika, mamlaka linayo hajaipata kwa Mungu. Alishindwa utakatifu, alishindwa kujitakasa, alishindwa kubadilika, kuhubiri kweli, akaona anachelewa kupata nguvu kutoka kwa Mungu, akajiunga Freemason. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuwajua watu wa namna. Anasema kama wangelikuwa ni watumishi wangu, hii ndio njia ya kuwatambua. Wangeihubiri kweli, wangezungumza maneno yangu, wangekemea dhambi. Kwa hiyo namna ya kujua, ina maana hapa sisi tufumbuke, tujue watu wa namna hii hawakemei dhambi za namna hiyo. Ni kweli si kweli? Makofi kwa Yesu. Tuendelee. Mstari wa 22. Tumesoma mstari wa 20 ngapi? 22. Mstari wa 22. Umeme? Yesu. Yesu. Na namna hiyo utakuwa ni Mkristo wa kweli. Kwa hiyo watu walio wengi si Wakristo wa kweli. Alishapewa chanjo, unamwakilisha shetani, na wakati parapanda itakapolia, Yesu Kristo anakuja kuchukua kwake, wengi wataachwa kwa sababu shetani Ibilisi alishawachia mafuta na kuachia chanjo yake ya namna hiyo. Mshike mkono mwenzako mwambie jihadhari na watu wa namna hiyo. Lakini yeye Mungu anasema kila anachokizungumza wakati mwingine amepewa na hiyo nguvu za giza, amepewa na unabii na mganga na mchawi, amepewa kamera za namna hiyo kuangalia mpaka kilicho nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni mbinu za uongo. Yeremia 29 nitasoma mstari wa 8. Yeremia 29 nasoma mstari wa 8. Anasema maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu. Hapa ni watu wangapi? Ni wawili. Manabii walio kati yenu na wabashiri. Hebu wote tamka, sema manabii na wabashiri. Kwa hiyo pia kuna wengine pia wanabashiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabashiri. Hawa wako kwenye makundi mangapi? Mawili. Kuna wanabii pamoja na wabashiri. Anasema walio kati yenu manabii. Anasema maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo watu wa namna anasema tusiwasikilize unabii wao, ubashiri wao. Kwa hiyo ufalme wa giza wao wametengeneza hao watu wa namna hii ili yamkini wampoteze Mkristo. Roho ya mtu mmoja itoke kwa Mungu. Wengi sana wamepotea namna hiyo, wameamini hizo nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivi ninavyoongea, kuna mtu ameingia kwenye mji huu, mwe makini naye. Anakuambia lete mkono, akutazama kwenye mikono, naongea, anazungumza vitu vingi sana kwenye mikono. Imeandikwa wapi vitu hivyo? Mimi nataka kupona, mimi ni mgonjwa, mimi na mizigo, mimi na migogoro. Kitu kikubwa unachoweza kusema na mtu anamweka kama ni mtumishi wa Mungu, mweleze mimi naumwa. Kuna mahali ambapo Yesu aliwauliza wazazi wa mtoto mmoja kwamba amekuwa namna hii tokea lini, yamempata haya muda gani? Na wale wazazi akasema amekuwa namna hii akipata kifafa, mara kwa mara huanguka majini, mara kwa mara huanguka motoni.
Na ameteseka miaka kadhaa. Kwa hiyo mchungaji kumweleza matatizo yako sio tatizo, ayasikilize. Huenda katika kumweleza anaweza akakupa ushauri. Tuko pamoja namna kufanya. Lakini pia katika kumweleza atakwenda kujua wapi aombe, Mungu mponye mama huyu ni mgonjwa kichwa, Mungu mpe mama huyu uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata wakati mwingine muda usipokuwepo, achana nayo, unaweza kusimama akakuwekea mikono. Anayefanya kazi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishaweka mikono kwako, mamlaka ya Mungu inaingia, inakwenda mahali husika kushughulika na yale malazi. Wakati mwingine nisikize mpendwa, uponyaji ni sawa sana na mtu anavyomeza vidonge, labda ameugua UTI, amedungwa sindano. Sasa kama ni sindano inayokwenda kupigana na magonjwa ya malaria, itashughulika na ugonjwa wa malaria. Wala hiyo sindano ishughuliki na pressure, inashughulika na ugonjwa wa nini? Wa malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoachilia mamlaka ya Mungu ikaingia, inaweza kushughulika na magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamia na maelfu tunaweza tukakosa muda wa kuzungumza na mchungaji, ni wengi sana, tukakosa muda wa kumweleza matatizo yake, lakini unachotakiwa kufanya ni kutengeneza mazingira ya imani tu. Utawekewa mikono kwa jina la Yesu, wale pepo wote watachomoka. Inapowezekana, kama Yesu alivyomuuliza, ameteseka na magonjwa haya kwa muda gani? Basi hamna shida, ataeleza, utazungumza. Umeulizwa, umepewa nafasi, umepewa ofisi ya kuzungumza kitu hiki, zungumza. Kama hakipo, simama mbele za mtumishi, ataweka mikono juu yako, utapona magonjwa yako yo. Makofi kwa Yesu. Mstari wa 9 anasema, kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu. Anasema kwa maana wale manabii kwa jina lake. Sasa wengi wanadanganywa na jina la Yesu. Ni kanisa la Kipentekoste, ni kanisa la kiroho, wanaibiwa kwenye kitu kinachoitwa kwa jina la Yesu. Anasema, amezungumza mwenyewe, watatumia jina la watabiri, watatumia jina lake kuweka mikono kwako. Ukishamwona na pete hizo, ukiona kanisa lake lina vitu vya namna hiyo, haijalishi amejitangaza, haijalishi na nini, chomoka, toka kwenye kanisa la namna. Unapoteza muda, sadaka zako zinakwenda bure, muda wako nao waabudu pale, unajituma, unajitolea, unasaga muda wako bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watumishi wa kweli ni adimu, ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachokueleza ni wachache sana, ni wachache sana waliojikita, waliojitoa mwanga kuacha dhambi, kuachana vitu vya namna hii. Na utakuta kwenye makanisa namna hiyo watu wamejaa wengi sana. Makanisa wenye korokoro za namna hiyo watu wamejaa wengi sana, ni wengi sana wamejazana. Makanisa mengine wanaingia ni walevi, ni makahaba, ni wazinzi na ni wachawi, kama nilivyokueleza ushuhuda yule mama. Yaani mchungaji ana watu tu amekusanya, amepewa kuwakusanya, mwisho wa mwisho wote jehanamu, wote jehanamu. Magonjwa wanayo mle mle ndani, matatizo vile vile mle ndani, hakuna huduma alionayo. Na yule pia anayeonekana pia wakati mwingine labda ana nguvu ya ziada kama nilivyokueleza, fuatilia, utakuta tabia zao na mienendo yao na dalili ni ishara za namna hiyo, wote walishajiungamanisha Freemason. Wakati mwingine hata kabla hatujajenga huduma hii kanisa huko, nimesema nitakuwa nakuja hapa kila Jumanne pamoja na viongozi, watumishi hawa, tutakuhudumia. Tutakuwa na jumuiya ambayo ni makanisa nyumbani maeneo hapa. Haleluya. Lakini pia inapobidi unaweza piga hatua, nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kanisani. Watu wana shida moja, wanapenda kupiga viraka. Yaani anataka muujiza, lakini anataka ubandike kwenye kiraka cha dhambi. Anataka muujiza, anataka ungamanishe na mafuta ya upako. Anataka muujiza, anataka ungamanishe huo muujiza umkute kwenye kanisa la mtu namna hiyo. Yaani mafuta na maji havitapatana. Haleluya. Giza na nuru haviwezi kupatana. Ule muujiza unapoubeba, ina maana Roho wa Mungu anakuwa amekaa juu yako, ndiye aliyeumba jambo jingine jipya. Sasa tayari ukienda kwa mganga, kila kitu kinaiuka. Tayari ukienda Freemason, uwepo wa Mungu utakuacha. Tayari ukienda mahali ambapo hakuna upako, nguvu za Mungu, wewe unakuwa umebeba, unamwakilisha Roho Mtakatifu. Taka usitake, baada ya muda hiyo nguvu itakutoka.
Utavaliwa na nguvu nyingine. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya watu walio wagonjwa na wenye dhambi. Hapo uliposimama juu, simama juu kwa miguu yako. Dhambi inatutenganisha na uwepo wa Mungu. Dhambi inatutenganisha na miujiza yetu. Mungu akikupa neema, fanya maamuzi ya kuokoka kabisa, moja kwa moja. Wote waliookoka hao ndio utawaona wanashuhudia. Utakwenda kuwaona leo, nimepona, nilipona, niliacha mawigi, niliacha mapodozi, niliacha urevi, niliacha Freemason. Utaona watu wengi. Lakini pia katika sinema hii ya leo tunakwenda kuitazama, utaona pia jinsi wachawi wanavyoombewa na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamia na maelfu wanaojitambua. Wengine wanaweza kukuta wao Murwensinga, utakutana nao wao Murengwa, wao Kuibari. Usikose kwenye sinema ya jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema kufuatilia kitu hicho. Utakwenda kuwaona wachawi wa Freemason, wataeleza mambo kadha wa kadha kwamba bwana, tulijiunga huko, tunachukua kanisa namna hii, tunawateka wachungaji namna hii. Wanazungumza, watazungumza waganga ukiwa na washuhudia, wataongea wachawi namna wanavyopaa na kila kitu. Utakwenda kutambua na kujua, kumbe kama nina viashiria vya namna hii, kumbe kama niko namna hii, wachawi wananitembeza, wachawi wananitumia. Unaweza kukuta pia ni wewe hapo walisha kuunganisha kwenye uchawi, hujui kinachoendelea. Unasema naumwa, mimi ni mgonjwa, kumbe mchawi jirani alisha kuungamanisha. Kwa hiyo anakutumia wewe, wanakuona wewe ni kama mchawi, kumbe mchawi yuko pembeni amevaa kivuli chako. Utajuaje? Ni katika kufunguliwa macho yako kwa kujifunza neno kama hili la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuombewa, piga hatua uje mbele nikuombee. Tusogee, tusogee, tusogee wote.
Aibike milele.
Naongea na Fraista. Tusogee wote, wote walioko nyuma, wanaume, wanawake,
Ewe Bwana, nisiaibike milele. Naleta kwako nisiaibike milele Bwana.
watu wote tusogee mbele. Na kwenda kuomba baraka za mwisho.
Ewe Bwana, nisiaibike milele.
Na kwenda kukuombea baraka za mwisho.
Mateso yangu nayaleta, nisiaibike milele.
Sogea.
Ewe Bwana, nisiaibike milele. Naleta kwako nisiaibike milele.